Sema kwamba mchungaji amesimama akaanza kunisema. Mimi nasema habari ya Biblia. Sema amen. Haleluya, haleluya. Hawana wokovu wa kina. Mbegu hii haina wokovu wa kina. Sifa yake nyingine, hawana watu hawa ama mbegu hii haina nguvu, haina wokovu wa kina. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni watu wa juu juu tu. Sifa yake nyingine ni watu wa juu juu tu, yani wapo wapo tu. Bwana asaidie sana. Wanaweza kuokoka kwa muda mrefu bila mabadiliko. Wanaweza kuokoka kabisa kwa muda mrefu sana, lakini wao hawabadiliki kabisa. Lakini watakuwa kwenye wokovu, lakini wao hawabadiliki, wako hivyo hivyo tu. Bwana asaidie sana. Haleluya, haleluya. Wanaweza kuomba, kutoa, kuimba kwa muda tu. Wanaweza kufanya mambo haya, lakini sio kwa mfululizo, sio kwa jambo linaloendelea, sio kwa jambo endelevu, ni kwa muda mfupi tu. Tayari ameacha kuimba, ameacha kutoa, ameacha kufanya na jambo fulani ambalo alikuwa anafanya kwa Mungu. Bwana atusaidie sana. Watu sifa hizo ndizo sifa za watu wa penye miamba. Sasa tuangalie sifa za mbegu hii ambayo imeangukia karibu na njia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2, watu wa karibu na njia ama mbegu iliyoangukia karibu na njia. Bwana Yesu atusaidie sana. Wameangukia karibu na njia, wako kabisa na njiani, wameangukia njiani. Yaani ni kidogo tu hao watu wawe wazuri, kwa sababu wameangukia kwenye njia. Maana njia, tuna njia mbili, tuna njia pana na njia nyembamba. Sasa hawa wameingia kwenye njia, lakini sasa njia walioingia ni njia mbovu. Bwana atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Katika kipindi cha Yesu ni sawa na wale ambao walionekana wapo karibu na Yesu, lakini wako mbali naye sana. Yaani ni wale watu ambao wanaonekana kabisa wako karibu na wewe, wako karibu na mtu fulani, wako karibu na mtumishi wa Mungu fulani, wako karibu na Yesu, lakini wako mbali sana. Bwana atusaidie sana. Ndio maana Biblia inasema, maana ni maelezo ya Biblia haya kwamba wale watu waliokuwa karibu na Yesu wanaonekana kabisa wako karibu na Yesu, lakini kimatendo wako mbali sana na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Marafiki zao ni wengi, marafiki zao wengi ni wa dunia. Marafiki za hao watu walioko njiani au hii mbegu ya njiani, marafiki zao sio watu wa njia ile, sio watakatifu. Marafiki zao wengi ni wa duniani. Bwana atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Mimi nipo shambani mwa Bwana na mwaga mbegu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya, haleluya. Ni wasikiaji ila si watendaji. Hawa wanasikia kabisa lakini hawatendi. Wanasikia yale ambayo yanasemwa lakini wao hawatendi kile ambacho wanakisikia. Bwana atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Bwana atusaidie sana. Husikia neno sikio la kushoto na kutokea la kulia. Wanasikia kwa sikio hili la kushoto, alafu neno linatokea kwa sikio la kulia. Bwana atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu halikai ndani yao, linapita kwenye sikio la kwanza, linatoka kwenye sikio la pili. Hao watu ni hatari sana. Bwana atusaidie sana. Wanampenda Mungu kwa midomo yao, wanampenda Mungu tu kwa midomo. Utasikia kabisa watu hawa ama mbegu hii inampenda Mungu sana kwa kuzungumza, kwa kuongea, lakini sasa ukimfuata mtu kile anachokitenda ni tofauti kabisa na kile anachokisikia au anachokisema. Bwana atusaidie sana. Watu hawa wanampenda Mungu kwa midomo yao. Sasa wewe tembelea tu kwenye Biblia utawaona hawa watu na utajua Yesu alisema nini, kwamba hawa watu wanazungumza habari ya Mungu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali kabisa. Bwana atusaidie sana. Wanaweza kuwa ibadani lakini mawazo yao haipo kabisa kwenye ibada. Watu hawa yani wanaweza kuwepo kabisa, unaona mwili wa mtu lakini kumbe yuko nyumbani, yupo kwenye biashara, Yuko mbali sana, maana mambo ya ibadani hayafanyi yale ya ibadani, anayafanya yaliyoko nyumbani, anayawaza yaliyoko mbali na kwenye ibada. Kwa hiyo watu hawa wanaweza kuwa kwenye ibada lakini hawapo ibadani. Bwana tusaidie sana. Mawazo yao yako mbali, ni wagumu kuelewa. Watu hawa ni wagumu kuelewa. Wapo karibu na njia, wako njiani kabisa, lakini kuelewa kwao ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen, mtu wa Mungu.